Habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya. Na wakati huu karibu sana ndani ya NDAJOMWE TV online tuweze kuangazia habari mbalimbali zilizojiri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na muda huu tunayo taarifa kutokea kunako klabu ya Simba. Kabla hatujaangazia taarifa hii, nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, ubonyeze neno subscribe lilio chini ya video hii na ulike, ucomment na kushare. Bila kusahau kutufuatilia kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Twitter unaofahamika kama X na Instagram kama NDAJOMWE TV. Vile vile Facebook nako tunapatikana kama Elifas Ndajomwe. Huko nako huwa tunaweka taarifa mbalimbali zilizojiri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na sasa tuangazie taarifa yetu kutokea kunako klabu ya Simba. Klabu ya Simba imeweka rekodi mpya baada ya kukodi mabehewa manne ya treni ya SGR inayotokea jijini Dar es Salaam kuelekea Morogoro kwa ajili ya mashabiki wa klabu hiyo ambao wamesafiri kuelekea Morogoro kwa ajili ya uzinduzi wa jezi za Simba kuelekea Simba Day tarehe 3 Agosti 2024. Mashabiki wamesafiri bure kutokea Dar es Salaam kuelekea Morogoro Julai 24 kwa safari iliyoanza saa 12 alfajiri kutokea jijini Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Na viongozi wa Simba Sport Club pamoja na mashabiki mbalimbali walipofika mjini Morogoro walifanya mkutano mfupi kabla ya kuelekea kwenye mbuga ya wanyama Mikumi kwa ajili ya uzinduzi wa jezi hiyo, ambapo msafara huo walikuwemo na watu maarufu akiwemo msanii wa Bongo Flava ambao anafahamika kama King Kiba. Jezi hiyo imezinduliwa saa 9 alasiri ndani ya mbuga ya wanyama Mikumi, ambapo wamezindua jezi tatu ya rangi nyekundu, ya rangi nyeupe na jezi ya dark blue. Baada ya uzinduzi wa jezi hiyo, mapya yameibuka baada ya baadhi ya washabiki kuzungushia neno SANDA kutokana na sitofahamu iliyotokea. Baadhi ya watu ambao wanauelewa kuhusu neno SANDA limepatikanaje kwenye jezi hiyo wametolea ufafanuzi kuwa neno SANDA ni kifupisho cha neno Sandaland ambaye ndio mtengenezaji wa jezi hizo, ambapo kila jezi moja kwa bei ya jumla ni shilingi za Kitanzania 34,000, ambapo kwa bei ya rejareja kila jezi moja ni 42,000. Mimi niishie hapo mwanamichezo mwenzangu, na nikutakie ufuatiliaji mwema wa taarifa mbalimbali tunazokuwa tunakusogezea hapa ndani ya NDAJOMWE TV online. Kama bado haujasubscribe, basi tafadhali ni kuombe ubonyeze neno subscribe lilio chini ya video hii ili usipitwe na taarifa mbalimbali tunazokuwa tunakusogezea ndani ya NDAJOMWE TV online, na uwe mwanafamilia. Mimi ni Ndajomwe William Ndajomwe, kwa heri kwa sasa.